Niongee kitu kimoja kwamba Bwana akubariki ambaye umetoa. Sio jukumu lako kutoa, sio jukumu lako kutoa. Naongelea kutoa hapo, yani kutoa kwa ajili yangu mimi, ili kuomba kwamba nina rekodi ya mahubiri, nikisha rekodi ya mahubiri inabidi niyatume mtandaoni ili watu wengine wapate nini? Ili injili. Sema amina. Sasa sio jukumu lako kutoa, mimi ndo natakiwa niwe na hela hizo za kufanyaje, za kutuma haya mahubiri, maana hili ni jukumu langu. Mungu ndo amenipa hii kazi kwamba nihubiri Kikumba, lakini pia nisihubiri tu Kikumba, kuna watu wengine pia wanatakiwa wapate hii injili. Kwa hiyo basi, hiyo ni kazi ambayo nimepewa mimi. Jambo la kwanza nisome Biblia nielewe, lakini pia nimuombe Roho Mtakatifu anisaidie. Sema amina. Alafu nije nipige kelele hapa. Nikishapiga kelele hapa ni ya rekodi. Nikisha rekodi nitafute hela niatume pengine, ndio niko nahubiri hapo. Lakini sasa mimi nikasema Mungu, si una watu, kwa sehemu yangu kidogo nimekwama, nikakuomba unisaidie. Kwa hiyo uliyetoa, Bwana kubariki, kwa sababu umetoa kwa moyo na haukutakiwa kutoa. Umetimiza andiko linalosema uwe tayari wakati unaofaa na usio, kwa sababu kipindi Mungu ananiambia mimi kuhubiri tuliambiwa wote. Kwa hiyo nimekuja, kitendo cha kuja mimi nimekupa majukumu. Haleluya. Narudia tena. Hili ni jukumu langu mimi kulipa hela kwa ajili ya injili ili watu wengine wapate injili. Kwa hiyo wewe ulipotoa pale unanisupport. Kwa hiyo wewe uliyenisupport, Bwana akubariki. Amen. Lakini wewe pia ambao ulikuwa una usijisikie vibaya kabisa, sema amina. Mungu anaangalia nini? Kwamba yani Bwana sina kabisa, au Bwana nina 10,000 Mungu, lakini nina watoto ujue Mungu. Kwa hiyo nitatoa 1,000 tu Mungu, na hii 9,000 nyingine nitaitumia wiki nzima kwa ajili ya matumizi yangu. Bwana anaangalia moyo. Nikikusisitiza, ninajaribu kukukumbusha umuhimu wa kufanyaje, wa kutoa. Lakini sasa ninapokuwa nakukumbusha isije ikatokea basi yani ukaona kama nataka kuchukua hela yako. Hapana, najaribu kukukumbusha tu kwamba kuna hiki. Wewe sasa unatoa kwa moyo wa kupenda, usitoe kwa sababu jamaa ananiona sijatoa kabisa huyu. Hapana, ifikie wakati ukue kiroho kwamba ukiwa hujatoa SADAKA, Mungu ndo anajua kwa nini hujatoa SADAKA. Mpige Yesu makofi. Jamani, haya mambo yanaenda kwa pesa. Ndio maana pointi ya mwisho mchungaji amesema tufanye kazi. Tufanye nini? Unajua tunafundishwa kushughulika na tatizo. Kushughulika na nini? Mimi nikwambie kitu kimoja, tatizo sio kwamba wewe sio mtoaji. Wewe ni mtoaji na unapenda kutoa, lakini tatizo huna hela. Tatizo sio kwamba wewe ni mchoyo. Ndio maana hata usipotoa unajisikia vibaya. Tatizo sio wewe mchoyo, tatizo ni kwamba hauna hela. Ili tusolve matatizo kutokutoa, lazima utafute hela. Unatafutaje hela? Unatafuta kazi ya kufanya. Ukiwa na kazi ya kufanya ukatafuta hela zikakukosa, unamshukuru Bwana, unakuja kanisani. Sema amina. Kuna watu wao hawaji kanisani kwa sababu hawana SADAKA. Sasa huu ni utoto wa kiroho. Wakati siku hiyo ambayo hauna SADAKA ndio siku linalofundishwa somo la jinsi ya kupata hela. Takiwa uje bila SADAKA ujue namna ya kutafuta SADAKA. Mpigie Yesu makofi. Kuna watu hamji kanisani kwa sababu hamna SADAKA. Wakati unapokuja kanisani hapa ndipo unafundishwa jinsi ya kupata SADAKA. Ni sawa sawa na wewe unaumwa afu unakaa nyumbani, wakati hapa ni mahali ambapo kuna uponyaji. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi nawapenda, ila Yesu anawapenda zaidi. Pendo wa Mungu usio na masharti. Haleluya.